Lilitolewa amri na Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan waende wakammalize Sayyidina al-Imam al-Husayn. Hubbu dunya wa hubbu al-jah wa hubbu al-manzila, kuipenda dunia na kupenda cheo, rasu kulli khati'a. Sayyidina al-Imam al-Husayn afika mpaka katika ardhi ya Karbala. Jeshi limefika linaloongozwa na Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Awambia sisi hatuwezi kukuruhusu kusonga mbele mpaka ije amri kutoka kwa Ibn Ziyad ibn Abi, tujue hali yako iko namna gani, tukuachilie ama tukupeleke. Kabla ya hapo Sayyidina al-Imam al-Husaini ilikuwa amemtuma Sayyidina Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib aende akatekeleze bai'a ambayo ameletewa barua. Ibn Ziyad akamshika Sayyidina Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib akamuua sharrul qitla. Wameketi katika hali kama hiyo, usiku umeingia, jeshi limelala usiku mzima kama ule. Sayyidina al-Imam al-Husayn na watoto wake na walomfuata wakibeba maji ya Furat, mto wa Furat Dujla, katika migongo yao wakiwanwesha majeshi yote. Ambaye ya Amir al-Mu'minin, ya ibn binti Rasulillah, hawa watu wamekuja kukumaliza na wawanesha maji. Sema naam, hawa watu kiu zimewabana, sitaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aninyime thawabu za kuwanwesha watu maji waliobanwa na kiu. Alayhi salam. Akana watu wake alfajiri yaingia kule waadhini. Baada ya adhana alfajiri kila mmoja nani ataswalisha, nani ataswalisha, nani ataswalisha. Mara wasikie muadhini katika upande wa Imam al-Husayn, wasema wallahi hakuna sala ambayo tutaswali nyuma ya imamu ambayo swala zenyewe tunazitarajia zitakuwa kabuli zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya kwenda kuswali nyuma ya mjukuu ya bwana Mtume Muhammad. Wote wakatoka wakaenda nyuma ya Imam al-Husayn kwenda kuswali. Wasali Allahu Akbar, na katika at-tahiyat wasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, na huku baada ya sala wao waamua kwenda kummaliza Sayyidina al-Imam al-Husayn. Amaliza sala waondoka, asubuhi kumepambazuka, mara kumekuja salamu kwamba Hussein mumshike mmoja naye abai, yani amvoti Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, wa illa ni mauaji yaanze, yani mapigano, vita vianze. Sayyidina al-Imam al-Hussein akakataa kubai kwa sababu wote walikuwa wakijua ulevi na uovu na ufasiki na ufajiri aliokuwa nao Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan. Ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sayyidina al-Imam al-Hussein usiku waingia kuamkia mwezi 10, tani tarehe 10, siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram, yauma Ashura, aketi na watu wake wa nyumbani, awaambia hawa watu wanitaka mimi, maonaje nyinyi mkaondoka huno usiku mmetandagiza, hakuna atakayewatambua. Ambia la hasha wakala ya Amir al-Mu'minin, sisi tukuache wewe uuliwe turudi kwetu Madina hali ya kuwa tumesalimika roho zetu? La wallah. Akaenda akakaa na watoto wa Kiansar, akawaambia hawa watu hawataki nyinyi, wanitaka mimi, nendani zenu nyinyi, mimi niko radhi na nyinyi. Akamwambia la ya ibn binti Rasulillah, sisi hatuwezi kuondoka hali ya kuwa tukuache wewe hapa na huku tujua kwamba jamaa wa kumaliza, kisha sisi turudi kwetu Madina, tutasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Vita vikaanza kulipopambazuka. Sayyidina al-Imam al-Hussein ataka apanga safu, watoto wa Kibani Hashim, yani watoto wake na watoto wa ndugu zake wamekaa safu ya kwanza, watoto wa Kiansara wakamwendea, ambaye ibn binti Rasulillah, leo sisi ndio tunaofaa kuketi safu ya kwanza kuliko hawa Bani Hashim. Ambaye kwa nini mmezoea kuwaona Bani Hashim ali baiti Rasulillah katika sufufu jihad kukaa katika safu ya pili ama ya tatu? Sisi siku zote wao wakaa safu ya kwanza. Ambaye naam, siku zote wao wakaa safu ya kwanza, lakini leo sisi watoto wa Kiansar tuna haki kukaa safu ya kwanza. Kwa nini? Ambaye kwa sababu hawa watu hawana haja na sisi, sisi ni watoto wa Kiansar, hawa watu wana haja na nyinyi ali baiti nabii. Mkiuliwa nyote sisi tutarudi kwetu hai, hatuna tatizo lolote. Tunataka mwanzo tumalizwe sisi kisha ndio wawafikie nyinyi. Sayyidina al-Imam al-Hussein akatoa ruhusa, wakakaa wao katika safu ya kwanza, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Sayyidina al-Imam al-Hussein ameketi, mara amepata usingizi kidogo, akiamka aonekana acheka. Ukhti yake Sayyida Zainab, Sayyida Zainab binti Ali bin Abi Talib, Zainab binti Ali bin Abi Talib alipozaliwa na mamake Sayyida Fatima az-Zahra, wote yeye na mume wake Imam Ali walikataa kumpatia jina mpaka waende kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume naye akakataa, sema mimi siwezi kutoa jina mpaka Mwenyezi Mungu atoe jina lake.
Pale pale akatumwa Saidina Jibril amwambie, ya Rasulullah, inna salam yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakupa salamu, akwambia samiha Zainaba, mwite Zainab, Zainab binti Ali bin Abi Talib alayhi salam. Amwambie kuna nini ya Hussein, mbona unakuwa unacheka? Asema sasa hivi nimepata usingizi, nimemuona jaddi Rasulullah, nimemuota babu yangu bwana Mtume Muhammad, anaambia abshir ya Hussein, tuftiru indana al-yawm, tukua bishara ya Hussein, baada ya muda mchache wewe waja kufuturu kwetu sisi leo. Ilikuwa ni yauma Ashura, amefunga kuhuisha sunna ya bwana Mtume Muhammad. Kufunga siku ya 10 ya mwezi kama huno Muharram ni sunna ya bwana Mtume Muhammad. Al-Imam al-Hussein alikuwa amefunga siku hiyo kuhuisha sunna ya babu yake. Alala amuota Sayyidina Rasulullah, amwambia abshir ya Hussein, tuftiru indana al-yawm, leo utafuturu na sisi. Sayyidina al-Imam al-Hussein asimama na ndani ya mwili wake amevaa juba la bwana Mtume Muhammad, kwa sababu mwili wake Sayyidina al-Imam al-Hussein ilikuwa umefanana na mwili wa bwana Mtume Muhammad. Sura za Sayyidina al-Imam al-Hasan zilikuwa zimefanana na sura za bwana Mtume Muhammad. Juu ndio amevaa nguo zake zinazoonekana na wale wanaoipenda dunia kwamba ni nguo za thamani. Amesimama mara aonekana alia. Sayyida Zainab amwambia, ya Hussein, sijakuzoea mimi katika mithli hadha almawqif, mfano wa mawqif kama haya wewe kubabaika, mbona nakuona walia ya Hussein? Amwambia mimi silii kwa sababu ya kucha kufa, bal nalia mimi kwa sababu hawa watu waje kupambana na sisi ahli baiti nabii, na wataingia motoni kwa sababu ya kutuua sisi. Nalia natamani wasingelifanya hili wapate kuingia peponi. Yuko katika maktal, katika mapambano, na bado ana ruhma, ana nasikitiko. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni babu yao na wao ni watoto wake. Walikuwa na rahma kwa watu kama hawa. Vita vikaanza, wakauliwa mmoja baada ya mwingine, kisa ni kirefu, mpaka kukawa hakukubakia yoyote katika wafuasi wake wala katika watoto wa Kiansar, isipokuwa mtoto wake mmoja tu Ali al-Asghar, naye ni al-Imamu Ali Zainul Abidin. Alikuwa ana miaka 20, yuko katika khema ya wanawake, alikuwa mgonjwa taabani. Amwambia ammati yake Sayyida Zainab, ya ammata, nipe upanga na unipe na fimbo. Amwambia nikupe upanga ukapigane, fimbo ya kazi gani? Amwambia siwezi kutembea, homa kali, lakini nipe fimbo nitegemee, nitoke nende nikapambane na watu. Ampatia fimbo ajigogota gogota. Sayyidina al-Imam al-Hussein akizunguka nyuma, amuona Sayyidina Ali Zainul Abidin yuaje kupambana, amwambia Zainab, mregeshe haraka, maadui kama hao wasije wakammaliza na hoyo. Kukawa katika ardhi kama hii hakuna kizazi cha bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina al-Imam al-Hussein apambana na maadui kuanzia mwanzo wa mchana mpaka kufika jioni. Kila mmoja amemzunguka huku na huku, anayempiga kwa upanga katika mgongo wake, anayemkata vidole vyake, anayempiga kifua chake, anayemrushia mkuki, mpaka akaja Shammar ibn Jawshan akakipiga kichwa cha Sayyidina al-Imam al-Hussein. Mwezi 10 siku ya Ashura katika ardhi ya Karbala, ardhu karbin wa bala, Sayyidina al-Imam al-Hussein apigwa upanga, yuanguka, yuwafariki. Hawakutosheka, wakakikata kichwa, wakakiweka mbali, kichwa mbali na mwili mbali. Mjukuu wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, farasi wake yuwaja katika khaima ya wanawake, binti yake Sukaina binti al-Imam al-Hussein asikia mlio wa farasi afurahi kwamba babangu tayari asharudi. Mara akitoka aona farasi yuko peke yake, mwenye farasi hayuko juu ya farasi. Akipeleka macho aona mwili wa aliyekuwa juu ya farasi uko upande mwingine na kichwa chake kiko upande mwingine. Akapiga ukelele, wa Husaina, wa Husaina, wa abata. Akawapiga kelele. Sayyida Zainab akamshika Sayyidina Sukaina akamwambia, as-sakina ya Sukaina, as-sakina ya Sukaina, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kukatukuliwa hapo ni mateka mabinti wa Sayyidina al-Hussein na waliokuwa na wao, na vichwa vya waliouliwa vikapelekwa mpaka Al-Kufa kwa Ibn Ziyad, akawa atoa kifimbo akikichezea kichwa cha Sayyidina al-Imam al-Hussein. Sayyidina Anas ibn Malik akamwambia, waihak, komeka hapo hapo, hiki ni kichwa ambacho mdomo huu unauchezea na hiko kifimbo chako niliushuhudia mdomo wa Bwana Mtume Muhammad ukitoa ulimi wake ukiingiza katika mdomo kama huno. Ibn Ziyad akawatoa akawapeleka mpaka kwa Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan.
Dhulma zilizokuwa kubwa. Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, baada ya kupita muda ameingia Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin katika msikiti wa Amawi, akhutubu mwenye kukhutubu kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemnusuru Amirul Mu'minin. Wa ayya Amirul Mu'minin Yazid? La hasha wakal. Lakini wakimjua ni Amirul Mu'minin, amemnusuru Amirul Mu'minin Yazid juu ya Khawarij. Yani Yazid aliwadanganya akili kwamba hawa si ahli baiti nabii, hawa ni Khawarij. Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin aliyebakia katika ahli baiti Rasulillah amwambia khatibu, uskut, wewe hujui chochote. Yule khatibu achomeka ndani ya moyo wake, ajua kwamba yote haya ya makosa. Amwambie Yazid ibn Muawiya, wanipa ruhusa nipande juu ya mimbar niwaedhee watu maneno ambayo yatawafaa katika dunia yao na akhira yao? Amwambie la, haiwezekani. Watu mpe ruhusa, tutaka kujua, atakusema nini. Jamaa kama ni mtoto mdogo huyu, mwenye mwanzo ana homa, kisha ameona babake ameuliwa, atazungumza nini ambalo litaathiri? Yazid amwambie hamwajui, hawa ni ahli baiti nabii, mkubwa wao hafikiwi na mdogo wao ni kala moto, hawezi kushikwa. Akapanda juu ya mimbar akatoa khutba, watu wote wakalia katika msikiti, wakataka kujua ni nani wewe. Ambe ayuha nas man arafani faqad arafani, aliyenijua tayari amenijua, waman lam ya'rifuni, na yule ambaye kwamba hajanijua wacha niwapatie habari mimi ni nani. Ana ibn Zamzama wa Safa, ana ibn nabii al-Mustafa, mimi ni mtoto wa Zamzam na As-Safa, ni kwetu baina ya Zamzam na Safa ni kwao. Mimi ni mtoto wa an-nabii al-Mustafa. Ana ibn Khadija al-Kubra, ana ibn Fatima az-Zahra, ana ibn man ra'suhu huna wa jismuhu fi ukhra. Mimi ni mtoto wa huyu ambaye kichwa chake kiko hapa, mwili wake uko kwingine. Ana Ali Zainul Abidin ibn al-Imam al-Husayn. Msikiti ukavuma, sisi Yazidi watuambia ni khawarij hawa, kumbe wao watuulia ali baiti nabii, watutia katika moto hali ya kuwa hatujui. Msikiti ulipokuwa wavuma, Yazid akaamrisha kukimia swala. Mwenye kukima akianza Allahu akbar Allahu akbar, amwambia kabbarta, umemfanya mkubwa ambaye kwamba hafikiwi katika ukubwa wake. Sayyidina Imam Ali Zainul Abidin aliposema ashhadu an la ilaha illa Allah, amwambia hoyo mimi nimemkiri kwa akili yangu na kwa damu yangu na kwa moyo wangu na kwa mishipa yangu na kwa kila kiungo changu. Aliposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, alimwendea Yazid akamwambia ya Yazid ibn Muawiya ittaqillah, inna Muhammadan alladhi tashhadu annahu Rasulullah jadduka am jaddi. Huyu Muhammad unayesema kwamba ni Rasulullah katika msikiti kama hunu, mbabu yako ama mbabu yangu? In qulta jadduk faqad kadhibta wa in qulta jaddi falima qatalta al-Husayn. Ikiwa utasema mbabu yako Muhammad umesema urongo, na ikiwa utasema mbabu yangu, mbona umemuua mjukuu wake Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima az-Zahra ibn bint Rasulillah? Yakamalizika masala ya Karbala, ikawa ni maasa adhima. Kisa cha Karbala Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikibashiri mapema akisema kuwa mtoto wangu Hussein atauliwa katika ardhi ya Karbala kwa mchanga aloletewa na Sayyidina Jibril alayhi salam, ukijaa katika chombo, katika chupa, akimwambia mchanga kama hunu ni katika ardhi, mchanga wake mwekundu, ardhi ambayo yaitwa Karbala, ambao ni ardhu karbin wa bala, ardhi ya matewengo na vita, si ardhi tukufu kama inavyodaiwa. Na huu mchanga utakapobadilika mwekundu, basi ujua kwamba Hussein ameuliwa. Na chupa kama ile ikabakia kwa Ummu Salama, mke wa Bwana Mtume Muhammad. Na siku alipouliwa al-Imam al-Hussein, wakauona mchanga umebadilika, wakisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yote haya sikuzungumza kwa kuwa tunataka kuzusha tena fitna, la hasha wakal, bal ni kutoa maana ya darsa kwamba man kana Allahu ma'ahu, yoyote ambaye ataishi na Mwenyezi Mungu yuko na yeye, basi siku zote katika dunia kama hii ni la khawfun alayhi. Ya Musa inna lamudrakun, e Musa sisi tutaja kudirikwa hapa. Ambaye inna ma'iya rabbi sayahdin. Amwambia rafiki yake Sayyidina Abu Bakar, la tahzan inna Allaha ma'ana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Na poleni kuwarufushia dhikra ali baiti, kumbukumbu za ali baiti nabii hazina ibara ambazo kwamba zaweza kuelezwa na fasaha yoyote katika dunia hii. Ni makubwa zaidi ya kupita kiasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hizi nyoyo zilizohudhuria hapa na nyoyo zile zinazotusikiza na nyoyo za Waislamu wote Mwenyezi Mungu azifishe mahaba ya kuwapenda mahaba ya dhati Ali Bait Nabii. Ya Rabbi, tukushuhudisha kwamba tukupenda wewe na tukupekesha wewe kwamba ni Mola usiyekuwa na mshirika. Ya Rabbi, tumpenda na mtume wako Muhammad baada ya kukiri kwa nyoyo zetu kwamba yeye ni Rasulullah. Ya Rabbi, tukushuhudisha wewe na malaika wako na tumshuhudisha mtume wako na tuwashuhudisha viumbe wote kwamba sisi sote Waislamu tuliobeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah tuwapenda Ali Bait Nabii, tumpenda al-Imam al-Hussein, tumpenda al-Imam al-Hasan, na asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue katika kundi lao chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.